Lakini mara tu nilipoongea nao wakaitika, na sasa hivi ndio wametuletea msaada wa magodoro pamoja na mashuka, magodoro 30 na mashuka 50 ambayo yatawasaidia vijana wanaokaa hostel ambao kwa kweli wengine walikuwa wanalala chini kabisa kwenye mikeka. Kwa hiyo naamini huu utakuwa ni mwanzo tu, na tunaendelea kuomba wafadhili mbalimbali. Lakini nachotaka kusema ni kuwa nimefarijika sana kuwa pamoja na kuwa ni benki inayofanya biashara, lakini bado wanajali jamii.
Na hii imekuja baada ya kupata maombi na sisi kutambua kwamba kweli shule hii ina changamoto. Sisi kama taasisi ya fedha tumelenga kutoa msaada kila mwaka baada ya kutenga sehemu ya faida yetu kusaidia jamii katika maeneo ya elimu, afya na ustawi wa jamii. Na tutambua kwamba bila kuwa na wanafunzi ambao baadaye wataleta kuwa wataalamu wazuri, hatuwezi kufikia katika lengo letu la nchi ya viwanda. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukipata
Dawati moja wanakaa mpaka wanafunzi watatu, lakini pia tunayo majengo ambayo hayajakamilika kama jengo la utawala, pia madarasa hayajakamilika, wanafunzi wanakaa kwenye madarasa ambayo hayana madirisha na hivyo inawapa changamoto kubwa hasa kipindi cha mvua na baridi. Lakini pia nyumba za walimu hazijakamilika pia. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi bado.
Mchango wa wazazi unatakiwa. Kwanza watoto, kuhimiza watoto sasa waje shule, kuhimiza watoto waingie pale ambapo vitu hivi vimewafikia, kuhimiza watoto wasiwe wanalegalega, tutakosa elimu bora. Ili elimu bora ikamilike, ni jukumu la sisi wote, wazazi, walimu, na mheshimiwa mbunge amekuja anapotuhamasisha hivi, na wazazi nao tunarudi nyuma kuwahamasisha.